Esanga tona emani amunjale bene.
Kwa maji unaitwa nani na una cheo gani?
Ale mwana wa Ulambo. Mwana wa Ulambo. Ole bonge. Ole bonge. Ibo
Ibuchiwa mzee JoFa Media bino. Alo muntu motenge mu bitu haha.
Tano wanyo.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbocho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Ngano yako la to ya ule ndewe tafadhali sana a ete chu chini a ete make makala mose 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 a ete bila bana basha atolinde bene bene ete bile batenda apala tomango tenda bitolinda la na toli mlinda la iya twalolela bwali na bale bose bake ba bale mocho ne chakole la to chakole ibani ba député to chakole go bile na to ba moto etela time itu.
Karibu mfuatiliaji wa The JoFa Media. Ninao matumaini mko wengi mnaendelea kutufuatilia kunako kona za dunia. Hapa tuko Baraka ambako mvua kali iliyorindima usiku wa tarehe 27 kuamkia tarehe 28 April mwaka 2023 mjini Baraka umepelekea raia wengi kupoteza vitu na nyumba kadhaa kubomoka ndani ya kata ya Kalinga Nord na Kalinga Sud pamoja na Matata. Hali hiyo imepelekea wakaaji wengi kukosa makao huku wakitoa malalamiko ya kwao kwa kila mwenye moyo mwema pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwajia na msaada wa dharura, sababu hawajui wataenda wapi na wataishije. Wakaji hao wamesema kwamba chanzo kikubwa cha maji hayo kusababisha mafuriko ni kutokana na serikali ya mahali kutokuelekeza wakahaji mbinu tofauti za ujenzi, huku wakisema kwamba kila mkahaji wa Baraka hujenga kiolela. Haya ni miongoni ya malalamiko ya wakahaji hao waliotoa mbele ya TV ya kwako.
Kwa jina naitwa Masa Sendi Gilbert, niko mkaaji wa hapa Matata. Natumi na ikapa Matata mu Avenue Bwari numero 19, yani mwisho kabisa wa maparcelle zote huko Tanganyika njo niko, yani baada ya makaburi avenue ya pili ndio naita Avenue Bwari numero 19 kule kulak nyuma yangu ndio ya mwisho. Mvua ilianza kunyesha na saa 10 ya usiku na dakika 5. Saa 10 na dakika 5 ndio mvua ilianza kunyesha mpaka inaisha hapa na saa 11 ya asubuhi na kosa dakika 10. Basi hii problem ambayo tunapata hapa ni problem kwanza, inaonekana maji hapa kui nani hii mfereji ya hapa Matata hii ya Bapadiri ya nyuma ya hopitale hii wanaita hopitale ya leta. Hapa njo kuko muti ilizuia ile kilalo, yani muti ilijingiza mule mukilalo, kwa kimuti kinafunga sana, njo maji ikadeborde ikaanza enda munjia ingine. Na pia ni matatizo yenyewe iko juu, wale ambao waliotengeneza hiyo mfereji hapo ilikuwa mfereji kubwa, lakini ule ambaye alitusaidia kwa kutia dale pale juu aligondesha, hakunenepesha kufuata gisi wale wazungu gisi waliachaga. Aloro kila mara inakuwa wakati ambao kitu kinatoka kule juu kinafunga pale na ile maji na deborde nafasi zote. Problemu ya pili, mwi Avenue Bwari huku mwanzo kuna manyumba ambao wanajenga vibaya, kuna nyumba ambao zinafunga njia, yani hakuna mifereji huku juu. Kule chini huku mifereji, huku juu hakuna mifereji. Sasa ile kukosewa mifereji, naona mji mwenyewe hauna mifereji, ni mji utabomoka kesho. Ala ile kukosa mifereji nayo maji kunapitia ngambo moja. Maji napitia ngambo moja, haipitie ngambo mbili. Ingilikuwa mzuri wakubwa wa serikali tusaidie huku juu wakati mifereji, yani waoneshe kitu takata mifereji, juu kuna manyumba ambayo inaingia mule. Inaingia mbarabara. Alors ile mifereji katio kuanzia huku juu ishuke chini, hiyo maji itakuwa inapita na facilite. Na hapa kwa hii mfereji ya wapadiri waangalie gisi ya kunenepesha hayo.
Kunenepesha kizana kutakuwa matatizo ya maji. Juu mimi kwa vile mimi nasirika sana. Mimi njoo wa mwisho kule kubahari. Nyumba yani hii yote poubelle yote inatoka kujuu. Yote inaangukia kule kwangu. Hivyo ndani ya upango maji inajaa sana. Na njoo hivyo serikali angalia jinsi ya kutusaidia ili tunyoroshe hii mfereji hii ya wapadiri, na pia tunyoroshe mfereji kwa aveni ya pili, kwani ile njoo inaharishisha sana, inaharibisha sana wakati ambao mfereji maji haishuke njia zote mbili. Hiyo ndio hatari ambayo tuko nayo hapa.
Mbote na biso bandeko, biso lelo awa tolali na butu te banda 0 tiere oyo mai ekoteli biso na ndako. Tala nde bana bazosufri, moyen eza te. Boya kobongisela biso po naza Bibishe, naza na quartier Malala. Boya kotoyo, moyen eza te, butu tolali te. Boya kotalela biso bapotopoto, ndako mobimba biloko ekei, moyen eza te. Boya kosunga biso nano na pont, bobongisa mboka, moyen eza te. Bamibali na biso baza Minembwe, tozofutela ndako mais tozosufri koto, moyen eza te. Boya nano, merci.
Sawa mwabyo e mwabyo e mwabyo e bose bo ungwa ino ojo oo. Ine ochina nikyobochibwa aboza bato ambospi wa mama akili. Sawa ine nile mkaaji wano amalala ano nile mkaaji wano amalala. Mushime itenda julwa make matusumbua sana tu talola talono usuku make matusumbua manga. Depuis 2012 mpaka bino make mamo tusumbua tu. Na mpaka meno ikyanga tomwendelea isumbuliwa na make. Shetalo no suku eshile ma 0 were bino inere dita. Make maingila mnumba ano amalala malala kartie malala venye wa bora ano. Make twasumbuliwa tu na make, ila ninaona sana viongozi vyetu bya husika na makanevu batuetele kanevu surtout kanevu iya atusumbua sana. Kanevu yasumbua sana lumba kalwa tunalola ilalo lomo make manabula ilalo emochela twashisumbuliwe yano. Ninaona sana bahusika bailonga bilalo batolongele lumba kalwa twabosumbulika natalolelo no suku tu depuis 2012 tumusumbulika na make bino. Sawa ekyo ojo bashiungweyo baungwe na rajo ekyo ila batu etele hatua sana wamano make mamutusumbua. Mazero wele bino tuetani mwisenga make bino tuetani mwisenga make na mpaka meno kyanga make tamana hawa. Sawa hiyo ninaona sana babusika bilonga makanevu. Sawa sawa.
Kwa jina la Balongelo Longo, naishi pa Matata, quartier du Stade, Avenue du Stade. Na ikaa pa Matata. Leo tulikuwa kwenye usiku mapande ya ma 23 ma 3 hivi, tukashangaa mvua inaanza nyesha na hivi mafuriko imejaa kabisa, watu hivi kama maji hivi yanateremuka, manyumba kubomoka, mawese, watu kufirisika na maji. Tulikuwa naomba nyoyo wa viongozi kwa msaada wenu muje mtusaidie kwa kututengenezea mamfereji, barabara zikuwe mzuri. Hivi tunateseka sana, hivi manyumba imeingia maji, wengine kuanza amuka mayuma usiku usiku, angalia gisi wataacha watoto wao vizuri. Hivi kitizama gisi maji yanavyoteremuka hivi watu wanateseka sana tena sana ile sana. Hivi hatujua kama tutakimbilia wapi.
Mimi naitwa kwa jina la Elena. Sie huku Matata maji inatuatake sana. Manake leo usiku ya saa 9 mvula ilianza kunyesha. Manake kwetu kulijaa maji kama vile mafuriko. Kama vile mafuriko. Kwanza mimi nyumba yangu hivi inakuwa kipande ilifika inabomoka. Tungeomba wakuu watusaidie kabisa, wakuwa wanatizama mafasi gisi pako, batusaidie sie pamoja kabisa kwa tutengenezea kwenye tunaishi. Manake maji na sambara muma mungini tu manyumba hovyo, haina nafasi ya kupita. Ndio vile tulikuwa na malalamiko ya hivyo, mtusaidie.
Fahamu kwamba janga la mafuriko limetokeza pia ndani ya sekta ya Tanganyika, groupement ya wabunge wa kaskazini tarafani Fizi, ambayo imepelekea wakazi kupoteza nyumba kadhaa na mashamba mengi kugeuka jangwa. Na ni hapa kabisa tunafikia mwisho wa habari yetu ya leo. Sitaacha kukualika kwenda kulike, kushare na kusubscribe kupitia channel ya kwetu YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Niite tu Banza Alain Taxis, ni mimi ambaye nilikusogezea habari hii mitamboni ikiwa ni Abubakar Saidi.